Tushachoka, hali ngumu, familia sisi zinatutizama kwa 100%, lakini leo tunanyanyasika kama hivi, twende wapi?
Tumeambiwa sisi tuondoke katika hichi kituo. Sasa mimi ninavyojua stendi lazima itakuwa ina kituo cha kuweka kama bodaboda, ikiwa ni bajaji, ikiwa ni taxi. Lakini sasa ukiangalia sisi hatujapewa sehemu yoyote. Alikuja mkuu wa wilaya hapa. Bahati nzuri tuliondoka pamoja na huyo ambaye ndo mhoji sasa hivi. Tulikwenda pale juu tukamsikiliza anavyoongea mkuu wa wilaya, lakini baadaye tukaitwa katika maofisi, tukenda tukaambiwa tutatafutiwa eneo. Alafu wakatuambia kwamba tuondoke hapa tuende katika mkungu kule, kuna watu kule wapo ambao bodaboda. Lakini tulipokwenda kule wale pale wakasema hapa sio pa kukaa, na akasema yule alokuambieni kama ni mkuu wa wilaya kama nani mwambieni aje yeye hapa. Tukasema sawa, sio ujumbe tutaufikisha. Ujumbe tumeufikisha mpaka lana hii anaongea na wewe mwandishi, hakuna chochote tulichokiona cha kweli. Lakini sasa mpaka sasa tukaambia bwana, sisi wenyewe tukaamua jamani, hapa hapafai. Hemte zetu tukajaribuni kukaa sehemu nyingine, tukaenda kukaa pale, tukaenda kukaa kwa heshima tu, na pale kweli kwa hatubuguziwi. Lakini sasa tulipokwenda pale kukaa katika ule utaratibu, pia imekuwa na pale sasa tunakuwa tunafuatwa. Kuna watu ambao wanaitwa mawasiliano. Mawasiliano sisi ndio ambao wanatutesa. Hapa tukikamatwa leo hii, mawasiliano akija akanishika mimi, mawasiliano hapa mimi ananikamata ananipeleka katika sehemu inayohusika ya kisheria. Sawa, ile ni serikali tumeitii, lakini hiyo faini alivyotupa inakuwa ni kubwa. Faini mimi ananipiga mimi 800,000. Faini ananipiga 800,000. Sasa mimi ukinipiga faini 800,000, mimi kwa kutafutia 800,000 kwanza nitatafuta kwa njia gani? Wakati mimi hapa nitafuta shilingi 2000, mpaka jioni nimepata labda shilingi 5,000 10,000. Sawa kaka? Sasa katika mimi hiyo 800,000, wewe ungenisema kwamba bwana sikiliza, hii Honda naizuia. Leo una makosa labda matano. Huna leseni wewe, huna bima, huna helmet wewe, hujavaa kiatu. Huna nini hapa watu hata hii number plate number, huna nyekundu. Sawa. Basi sasa leo tunakufanyia moja moja. Kila tunapokushika utamaliza. Nenda Honda tunaizuia, katuletee pesa ya leseni. Shanifahamu? Sawa, nitakwenda pale mimi kuchukua nini ya leseni. Si ndio bwana? Nitaenda kuchukua ile leseni, ananipa chombo changu na kwenda nafanya nini vitaratibu mpaka namaliza. Au bwana, au nenda kapasishe. 800,000 ni nyingi katika kupasisha. Hali ndio hiyo inapokwenda mpaka sasa hivi changamoto kaka. Pidi. Sasa tuliomba sehemu hii hapa hii. Hii. Tunakaa kwa utaratibu, kwa heshima, tunaitii serikali. Shanifahamu? Bila kuitii serikali tutakula wapi? Lakini sasa serikali watuangalie sisi na watu wa chini. Serikali asiangalie sehemu ndogo, aangalie pakubwa kutokana na sisi kama mimi raia. Mimi raia sina kazi na yote unaijua wewe, isipokuwa kazi yangu mimi ni moja tu, bodaboda. Hii bodaboda wanapohisi labda kibinadamu, kuna watu wanahisi kwamba sisi tunapata pesa.
Na kuondoka hairuhusiwi. Tunaendaenda hivyo hivyo mchaka mchaka kutokana na njia zetu. Kaja mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuambia na tukamweleza. Baada ya kumweleza akatuambia atatupa muda wa wiki. Tumekaa muda wa wiki hakuna liwalo. Umenifahamu? Tulikuwa tunajipanga pale utaratibu. Tulikuwa tunakaa pale, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao wanakuja bodaboda, wengine ndo kama hivyo wanakuja wakubali wanakaa milangoni, na sisi hatuwezi kukaa kule, lazima tuje hapa tupambane. Kutokana na nini? Ndo kwa kusaidia watu, tunawasaidia watu wengi tu ambao watu wa serikalini, mtu anawahi makazini, mtu wa wapi anawahi kazini, wapi, hawa wanasaidia. Leo hii changamoto unaiona kama ilivyo, bodaboda sasa hivi nyingi, kwa sababu tokea wahame huko gari zinaishia hapa. Na maana gari zikiishia hapa abiria wanakuwa wengi, wanapata shida. Ndio kama hivyo unakuta wao ZSSF wa risiti wanakuja na kuambia eti njoo na boda ndani. Sasa mimi nije na boda ndani, wakati nikiingia na boda ndani anatolesha risiti. Ningie na boda ndani nikamchukua abiria, abiria aje huku nje. Na yeye mwenyewe ndo kama hivyo, siwezi kuingia ndani kwa sababu sehemu mwenyewe tuko kama kunguru tunaishi, umenifahamu? Tuko kama kunguru. Kwa hiyo sasa wakija ndo kama hivyo. Hapo mpaka sasa hivi hawajatupangia kwa sababu ndo tupo kwenye process. Kwa sababu wao wamesema kwa wilaya kwamba atatufanyia nani sehemu ya kutupangia tukae wapi, lakini bado naona hatujapata jibu. Tumeitwa na watu wa Prazi pale, tumeenda wakatuambia wao wanachotaka wao tusome. Umenifahamu? Tusome tupate kikoti, tuje tupate eneo, atuombee tupate eneo. Lakini sasa tutawezaje kusoma? Huwezi kusoma kwa sababu kutokana na hali kama hii, ukikaa ndo kama hivyo unakuja, wakitokea mawasiliano huu nduki nakimbia, na faini yake sio ndogo, hela nyingi.
Ina maana unaweza ukapigwa 800,000, 850,000, 300,000, 500,000. Umenifahamu? Hali ni ngumu.
Sababu hatuna sehemu ambayo ya utulivu wa kukaa tukafanya kazi. Ukitizama sisi ni vijana ambao tunajitafuta, tunajihangaikia kwa ajili ya kupata riski tu, tupate ugali tu wa kula na familia zetu, lakini hali imekuwa ni ngumu. Ukija mjini kuna mji mkongwe, mji mkongwe anatukamata. Ukija zako mitaa ya Tobo la Pili ndo kama hivi, kijiwe ndo kituo kishahamishwa pale eh? Sasa hivi ukija hapa ambako ndo kwenye kituo Kijangwani, sehemu hii imekuwa changamoto kwa sababu hapa mawasiliano muda wote wanavamia. Sisi bodaboda ni watu ambao hatuji hapa labda tunakuja na magunia ya uchafu, taka, sijui nini, hapana. Tunakuja tukiwa tuko safi, abiria anakuja unambeba unaondoka naye, mazingira yanabakia kuwa katika hali ya kawaida, masafi. Umeona bwana? Lakini sasa sisi tunaonekana kama ni watu ambao wavunjifu wa amani, kwa sababu sisi si vijana ambao ni wahuni, ni vijana ambao tuna familia zetu. Kwa hiyo tunaomba sana kwa haya tunayozungumza, Mheshimiwa Rais uyatizame kwa kina. Bodaboda Zanzibar zinapata tabu sana, zinadhalilika. Vyo vyetu mvisikilize na mvifanyie kazi ili tuweze kupata nusura ya haya maisha yetu, kwa sababu tushachoka, hali ngumu. Familia sisi zinatutizama kwa 100%, lakini leo tunanyanyasika kama hivi, twende wapi?